Hivi unajua kwa nini siachi kuchamba umbea? Sasa kaa kwa kutulia, alafu nikuelekeze huu mchongo ambao huenda kidogo ulikuwa na kuchanganya. Unajua kati ya Zuchu na Diamond kila mmoja anazungumza la kwake. Yani kwa sasa inaonekana kwamba Diamond anamtumia Zuchu kimaslahi yake ya kibiashara ya mziki, na ndio maana akaamua kumuoa kwa ulazima. Yani hiyo ni akili ambayo huenda ukawa nayo na ukaamini kwamba Diamond kaamua kumuoa Zuchu sio kwa sababu ya mapenzi. And of course ukiangalia muonekano wa Zuchu na wanawake ambao Diamond amedate nao back in the days, yani ukiangalia listi ya wanawake wote, basi Zuchu inaonekana kuwa ndo mwanamke wa kawaida na mwanamke mbovu. Yani hilo nafikiri liko wazi. Sasa ukweli ni kwamba yawezekana ikawa Diamond katika target kubwa sana leo iangalia ni kuangalia ile trending zone ya mziki wake, lakini pia trending zone ya yeye kupata pesa kupitia msanii wake, lakini mke wake ambaye ni Zuhura binti Zuchu. Of course, na ndio maana akaamua kutumia akili ya ziada ya kumuoa Zuchu kilazima, lakini mwisho wa siku anajua kabisa kwenye ishu ya kibiashara ya mziki, manake mikataba ipo na kwenye swala zima la yeye kupata asilimia zake zinaendelea kuwepo kama kawaida, yani ile inakuwa ni out of the business. Sasa kwenye ishu nyingine ni kwamba Zuchu sio mjinga. Zuchu ana yeye pia amelipokea kwa akili kubwa sana ambayo ninakwambia kwamba kesho na kesho kutwa basi Zuchu ndo maana ameamua kung'ang'ana licha ya kwamba Diamond atamchiti, atatembea na wanawake wangapi, lakini target kubwa ya Zuchu ni kugawana mali na Diamond Platnumz. Huu ni uhalisia ambao kesho na kesho kutwa Zuchu utamlinda mpaka mahakamani. Kwanza ni mke halali wa Diamond, na kama inavyojulikana kabisa kwamba ikifikia hatua ya watu ambao walikuwa kwenye ndoa wakaachana, basi kwenye swala zima la kugawana mali imekuwa ni ishu ya kawaida. Kwa hiyo Zuchu na yeye ana akili yake, ni kwamba ni kweli ananyonywa na Diamond, na Diamond kwa sasa ametengeneza akili ya yeye kupata pesa kupitia Zuchu, lakini Zuchu na yeye pia huenda akawa ana akili kubwa ya kumshinda Diamond, kwa sababu kesho na kesho kutwa wakiachana kwenye ishu ya utafutaji wa mali na kupambana kwenye ishu ambayo itakuwa inamlazimu pia Diamond aweze kugawana mali na Zuchu, basi nafikiri ni stage ambayo Zuchu anaitamani ifikie, na ndio maana kwa sasa anavumilia almost akifikisha hata miaka 5, miaka 10 kwenye ndoa, manake ni kwenye ishu ambayo itakuwa inamfanya yeye impe 100% kugawana mali na Diamond. Kwa hiyo ni akili ambayo Zuchu naamini kabisa kwamba ndo maana ameonekana kuwa ni king'ang'a. Zuchu anasemwa, anatukanwa, ni king'ang'anizi ambaye kapindukia. Diamond anamchidi sana wanawake mbalimbali, lakini still ameendelea kushikilia, na tena unaambiwa anakaza kweli kweli. Yani kwenye ishu ya ndoa Zuchu atadumu sana, lakini mwisho wa siku atadumu, na ikitokea wanaachana, basi nikwambie kwamba Zuchu ana akili ambayo yeye ya kumtengenezea na kumnufaisha katika maisha yake. Sasa kwa biashara zaidi na kwa promo, check kwa nambari 0684006225.